Shalom, shalom, katika jina lake Bwana na kusalimia asubuhi ya leo. Naitwa Dr. Monicah Mbaraka, karibu katika kipindi cha asubuhi ya leo. Mada niliyo nayo ni nakwenda kuzungumza kuhusu lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni ndio ujumbe nilio nao kwako asubuhi ya leo. Kwa hiyo karibu sana ili kwamba tuweze kushare, tuweze kushirikiana maneno ya Mungu yenye uzima. Nazungumza habari za lugha ya mbinguni. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tuanze lile andiko pale, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili, tuangalie maneno ya Mungu pale, ndio itakuwa kiini, na tutakwenda kuangalia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuombe. Bwana, asante, hili ni neno lako, libariki, sema na roho zetu katika jina la Yesu, amen. Na kwenda kuzungumza lugha ya mbinguni. Lugha au usemi, lugha ni kitu ambacho kinawapa watu mawasiliano. Unaona, mawasiliano ni swala la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Katika ulimwengu wa mwanadamu tunaoishi, mawasiliano ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kwa hiyo kwa lugha watu wanasemezana na wanaelewana. Lakini pia tujue kwamba katika ulimwengu huu kuna lugha nyingi sana, kuna makabila mengi mno, kuna lugha kila jamaa, kuna taifa, na lugha hizo ambazo chimbuko lake zilitokea pale Babeli. Zilitokea pale Babeli. Tunaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 11, hebu tupaangalia kidogo. Kumbuka nafundisha au nataka kuzungumzia mada lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni au lugha ya mawasiliano. Lugha ni kitu ambacho kinaleta mawasiliano. Unaona, watu wanaweza wakawasiliana. Ndio maana unakuta watu wanaweza wakateta, wakaongea, wana jambo fulani labda la siri, wakazungumza, wakawasiliana. Sio kule kuteta kwa kusengenya mtu au sio kule kuteta kwa kusema vibaya, hapana. Mtu anaweza kusema njoo tutete jambo hapa mara moja. Wanakaa pembeni, wanazungumza, wanaongea, basi wanamaliza. Lugha nyingi zipo katika ulimwengu huu. Katika dunia hii tunayoishi kuna watu wa kila lugha, kuna watu wa kila jamaa, kuna watu wa kila kabila. Kwa hiyo ile lugha inawapa watu kuwasiliana. Mimi nazungumza lugha ya mbinguni. Mada yangu kubwa ni lugha ya mbinguni. Katika chimbuko la lugha zote au la ndimi zote kubadilishwa, maana ndimi ziligeuzwa pale Babeli. Hapo mwanzoni tunavyoona, ukiangalia asili na chimbuko, watoto wote walikuwa ni wa baba mmoja, watoto wote walikuwa ni wa Adamu, watoto wote tumetokea kwa Adamu. Adamu akawazaa hao watoto wake kama tunavyosoma, akamzaa Kaini, kamzaa Seti, kawazaa watoto wake hao kina Habili, akazaa nini, akazaa uzao wake ule ukaendelea. Kwa hiyo wanadamu wote chimbuko lao lilitoka kwa Adamu, na walikuwa wakizungumza lugha moja, wakaendelea katika hali ya usemi huo. Sasa makabila yalitokea wapi? Lugha zilitokea wapi? Kutokuelewana kulitokea wapi? Nataka nikwambie kidogo kwamba ilitokea wapi, lakini tuendelee na mada yetu ya kuzungumza hasa lugha ya mbinguni. Ujumbe wangu leo nazungumza na wewe, kichwa cha habari chake ni lugha ya mbinguni. Katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 11, hebu tuangalie maneno ya Mungu pale kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote ilikuwa na lugha moja. Hapo mwanzoni tulikuwa tunazungumza lugha moja. Watu walikuwa wanaongea, walioishi nyakati zile walikuwa wanaongea lugha moja, walikuwa na usemi mmoja. Kwa hiyo walikuwa wanaelewana, haijalishi huyu ni mtu wa taifa lipi, haijalishi huyu mtu ni wa kabila ipi, haijalishi huyu mtu yukoje, haijalishi ni mrefu ni mfupi, ametoka taifa gani, ameishi kijiji gani, ametoka sijui mkoa gani, wilaya gani, wote walikuwa wakizungumza lugha moja. Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja, lakini pia ilikuwa na usemi mmoja. Unaona?
Kwa ikawa mstari wa pili, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, unaona, wakaanza kusafiri sasa, maana walikuwa chimbuko. Ukiangalia wanadamu tumetokea kwenye familia moja. Mungu ni Mungu wa uweza. Leo dunia imejaa, leo wanadamu wako wengi, mabilions ya wanadamu. Kwa hiyo unakuta kwamba huko mwanzoni watu walikuwa pamoja. Biblia inasema kwamba ikawa watu waliposafiri wakaenda pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Watu wakaanza kusafiri hivyo, wakaanza kujitafutia makao. Akiona mtu sehemu nzuri anaweka. Wakaona nchi za tambarare, wakaona nchi za Shinari, basi wakawa wamekaa huko. Mada yangu lugha ya mbinguni. Walikuwa na usemi mmoja, kwa hiyo waliweza kuelewana, waliweza kunia mamoja, waliweza kupatana hapo mwanzoni. Kwa nini leo tunajifunza lugha ya mbinguni? Na chimbuko hasa la lugha ilitoka wapi? Na chimbuko hasa la makabila yakatokea yalitokea wapi? Na chimbuko hasa la wanadamu leo, mnaweza kuwa mnasafiri hata kwenye ndege, mnaweza kuwa mnasafiri labda kwenye basi au kwenye usafiri wa aina yeyote. Kama mmekaa watu wa mataifa mbalimbali, hakuna cha kuelewana. Labda tofauti na hapo, mzungumze lugha ambazo baadhi ya lugha ambazo zimeteuliwa au lugha ambazo zinazungumzwa na watu, baadhi ya watu katika mataifa mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu yuko Ulaya akazungumza Kiingereza au akazungumza yuko huko Afrika, wakatafuta mtu aliyesoma ndio elimu ikawepo, anaanza kuzungumza, au inabidi awepo mkalimani. Haya, ndio maana tunaona kwamba wamesafiri wameenda pande za tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Biblia inasema hivi, wakaambiana, haya tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Walikuwa na lugha moja. Kwa hiyo kila walichokinia, kila walichokitengeneza, walichokiazimia, lazima wangefanya chini ya uongozi au ya mtawala wa kwanza ambaye anaitwa Nimrodi. Nimrodi, msomi wa kwanza, injinia wa kwanza, mwana wa Kushi Mwafrika ambaye alikuwa ni msomi wa kwanza, injinia. Basi wanazungumza wakasema, basi tufanye haya yafuatayo. Wakasema haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mnara. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babel, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawafanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hiyo tunaona sasa mstari wa ngapi pale umesema mstari wa 3 amesema wakaambiana haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Walikuwa na usemi mmoja. Nazungumza lugha ya mbinguni. Lugha ni usemi. Lugha inampa mtu kuelewana na mtu mwingine. Wanazungumza, wanaelewana, wanazungumza. Unaona, kwa sababu ya kutumia nini? Lugha. Kwa tunaona ya kwamba sasa hapa tunaona watu hawa wanakuwa na lugha moja, wanaazimia. Biblia inasema walikuwa na chokaa, walikuwa na matofali, wakasema tuyafaa, walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Walikuwa na lugha moja. Nazungumza mada yangu, nisikilize, usiondoke. Kaa utulie. Kama ndio kwanza unaingia mtandaoni, mada tulionayo katika kipindi hiki cha Kuanza Pamoja na Bwana, tuna mada ya kwamba lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni ni ipi? Leo pengine unaweza ukasema lugha, kwa nini leo lugha ni nyingi sana duniani? Je, Mungu ananisikiliza? Au je, Mungu ninapoomba anasikia? Kumbuka Mwanzoni Mungu aliyeumba ulimi, aliyeumba mwanadamu, akaumba ulimi wa mwanadamu, akauweka ulimi wa mwanadamu. Ndio huyo sasa tunamuona anashuka kwa mara ya kwanza pale, anakuja kuwachafulia ndimi zao, anakuja kuwachafulia lugha zao, anakuja kuwachafulia. Kwa nini anawachafulia hawa watu? Anawachafulia hawa watu kwa sababu gani? Walikuwa na lugha moja, wamekuwa na shirika, akiongea huyu anasikilizana na huyu, akiongea huyu anaelewana na huyu, akiongea huyu, hapakuwa na shida yeyote. Ndio wakasema sasa na tujifanyie jina, tujenge mnara, tujenge mji, tujifanyie jina, tusije tukatawanyika usoni pa nchi yote. Ndio hapo Mungu akaona walivyokusudia chini ya injinia Nimrodi. Nimrodi msomi wa kwanza Mwafrika, mwana wa Kushi. Kwa hiyo tunaona sasa wanajenga mnara, hawataki, lengo la makusudi, hawataki kutawanyika, waachane. Unaona, hawataki watoke wasambae juu ya ulimwengu wote, wasambae juu ya dunia yote. Hawakutaka. Wakati agizo la Mungu, nendeni mkazawane mkaitawale nchi. Kwa hiyo wao hawakuwa na shida, walitaka tu wakae sehemu moja, kwa sababu kilichokuwa kinawaunganisha mpaka wanaelewana katika mipango yao, katika mikakati yao, ilikuwa ni lugha. Ehe, unaona sasa Mungu akashuka akasema na tushuke tuwachafulie, twende tukawachafulie. Mungu akaona sasa hapa ninafanyaje hawa watu? Tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja. Ehe, unaona, na hayo ndio wanayotaka kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Wakaplani kujenga gorofa ambalo lingefika mpaka mbinguni, wakaplani kujenga mnara ili wapate kujiwekea jina, ili wasipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Unaona, kwa hiyo wakasema, Mungu akasema hawatazuiliwa. Mungu akasema mstari ule wa 7, haya na tushuke huko tukawachafulia usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Kwa hiyo kumbe mtu ukitaka wasifanye kitu pamoja, basi wasisikilizane, wasielewane katika usemi wao, wasielewane katika zungumza yao, wasielewane katika maneno yao. Akasema na tushuke twende tukawachafulie ndimi zao, twende tukawachafulie lugha zao, twende tukashike ndimi zao. Ndio hapo sasa wakashangaa, mtu anamtuma mwenzake fulani, bwana nenda ukalete tofali, anashangaa na kwenda kubeba jiwe analeta. Unaona, wewe nenda ukalete jiwe, anaenda kuleta koleo. Wewe sijakutuma koleo, nenda ukalete jembe, anakwenda kuleta fyekeo. Unaona, kwa hiyo sasa anamwambia nenda ukaniletee chokaa hapa. Anakwenda anabeba analeta lami. Kwa hiyo tayari Mungu akawa amechafua ndimi zao. Nini sasa kilitokea pale? Baada ya kuwa kimetokea pale, walianza mtu akiongea wao kwa wao, bwana hili ni jembe, hili ni jembe. Wanachukuana hao ambao wanaelewana lugha, wanaelekea huku. Haya, wanaelewana hapo, wanasema jamani, hii ni chokaa, hii ni chokaa. Wanaelewana, wanaenda huku. Ndipo kiini na chimbuko la lugha ambapo Mungu alitawanya, alitoa, akatoa lugha, akachafua ndimi za wanadamu. Unajua mwanadamu mbele za Mungu ni kitu kidogo sana. Hana ujeuri wowote ule mbele za Mungu. Unaona, Mungu akasema na tuwachafulie, tayari mambo yakawa yamegeuka. Nazungumza nini? Nazungumza lugha ya mbinguni. Kwa sababu walikuwa na taifa moja, walikuwa na mawasiliano. Hata tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa akishuka wakati wa jua kupunga, wakati ule wa Adamu na mke wake alikuwa akishuka, wanawasiliana, wanaongea, wanazungumza, wanaelezana. Mungu anazungumza, watoto wake wanamsikia. Lakini sasa ishu ikaja, Adamu akapoteza. Adamu alipotenda dhambi, Adamu mawasiliano na Mungu yakakoma, ile lugha ya kuwasiliana na Mungu ikakoma. Lakini nataka nikwambie, ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya ujio wake Yesu Kristo duniani. Amekuja tena kutuunganisha na Mungu, amekuja kutuunga tena katika roho zetu. Kwa hiyo tunaweza tukaishi duniani tukaongea lugha ya mbinguni tukiwa hapa duniani. Ikabidi sasa, wakati huo lugha imechafuka, Mungu amechafuka, ametawanya, yani Ndimi za wanadamu, amezichafua ndimi za wanadamu. Ndio maana leo tukayapata makabila, tukapata makabila mbalimbali, tukapata makabila tofauti tofauti ambayo hayakuwepo, tukapata semi tofauti tofauti ambazo hapo mwanzoni hazikuwepo. Hapo mwanzoni walikuwa pamoja, hapo mwanzoni walikuwa na lugha moja, hapo mwanzoni. Unaona, sasa Mungu akatawanya. Sasa ametawanya tayari, wakapatikana watu wa makabila mbalimbali. Ndio maana unaweza ukaenda katika taifa fulani au ukaenda katika nchi fulani ukakuta ni taifa moja lakini wana lugha mbalimbali, ukakuta ni kabila moja, ukakuta ni wilaya moja lakini ni lugha mbalimbali. Watu wana lugha tofauti tofauti, wana semi tofauti tofauti. Hawa wanaelewana kwenye kabila lao, hawa wanaelewana kwenye lugha yao, hawa wanaelewana kwenye kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu akasema na tushuke tuwachafulie. Nazungumza nini? Naongea lugha ya mbinguni. Ndiposa sasa Mungu na yeye kwa pendo lake, asifiwe Mwokozi wetu Yesu Kristo, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona, ikabidi Mungu na yeye sasa, kwa sababu sasa ulimwengu huu umekwisha kuharibikiwa, na kwa sababu ulimwengu umeharibikiwa, kuna watu wanaoelewana wao kwa wao. Unakuta taifa moja lina makabila mengi, lakini wanateua lugha moja ambayo inakuwa ni lugha ya kuwaunganisha lile taifa, inakuwa ni lugha ya kuwaunganisha wale watu pamoja katika nchi yao. Ndio maana utakuta kuna lugha ya nchi, kuna lugha ya taifa, kuna lugha ambayo wanaizungumza watu wa makabila yote, ili kuwafanya wafanye nini? Waweze kuelewana, ili hata kama ni mtawala aweze kuwatawala akiwa anazungumza lugha ambayo kila mmoja ataweza kuielewa. Haleluya! Nazungumza lugha ya mbinguni. Kwa hiyo sasa, licha sasa ya makabila hayo, kila mtu ana kabila lake, anaweza akaomba kwa kabila lake na Mungu akamsikia, kwa sababu lugha zote aliyezitengeneza ni Mungu. Lugha zote aliyeziunda alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ameziunda hizo kabila, amezitengeneza hizo kabila yeye mwenyewe. Baada ya kuwa ameziunda, baada ya kuwa amezitengeneza hizo lugha yeye mwenyewe Mungu, kwa upendo wake, kwa rehema zake, kwa neema yake mwenyewe Mungu ametengeneza, ameumba, ametengeneza. Ndio maana mtu anaweza akafanya nini? Akamsikiliza mtu katika lugha yeyote atakayoomba. Anaweza akaomba kwa lugha yeyote ya taifa lake, lakini bado Mungu akamsikia. Anaweza akaomba kwa lugha ya nchi yake, lakini Mungu akamsikia. Sasa basi, katika mazingira hayo, kwa sababu wanadamu wamekuwa na makabila yao, nchi zimekuwa na lugha zao, unakuta taifa hili wana lugha fulani, nchi hii wana lugha yao ya mawasiliano. Nini sasa kifanyike? Ikabidi Mungu na yeye alete lugha ya watu wake, ya kabila la mbinguni, ya watakatifu wanaokwenda mbinguni. Ikabidi na yeye aanzishe lugha ya mawasiliano. Unajua lugha mtu anapozungumza au watu wanapoongea, mtu mwingine ambaye sio wa kabila hilo hawezi akasikia, au anaweza akasikia, hawezi akaelewa. Kwa sababu kusikia wanaongea, anaweza kusikia wanaongea, lakini asielewe ni kitu gani wanachokiongea. Unaona? Asielewe kabisa, wala asifahamu kwamba maana ya lugha ile au maana ya maneno yale wanaongea nini, labda awepo mkalimani. Ndivyo hivyo sasa, ikabidi Mungu na yeye aunde, atengeneze, unaona, afanye na yeye, unaona, lugha yake, atengeneze lugha ya taifa lake duniani, lugha ya mawasiliano, lugha ya kuzungumza. Nimekwambia mtu anapozungumza lugha yake, yule asiyekuwa wa lugha yake hawezi kuelewa, hawezi kufahamu kabisa, kwa sababu ile lugha sio ya kwake. Unaona, ule usemi sio wa kwake. Labda tofauti na hapo awepo mkalimani au awepo mtafasiri. Lakini kama mtafasiri hayupo, huyu hawezi kuelewa. Atakuwepo pale, hawa wanaongea, lakini hataambulia kitu chochote. Ikabidi na yeye Mungu, kwa sababu alijua na yeye ana taifa lake, alijua na yeye ataunganisha, ataokoa watu kutoka kwenye makabila yao, kutoka kwenye lugha zao, kutoka kwenye mataifa yao. Ataokoa watu wa aina mbalimbali.
Atawaokoa kwa njia ya ujio wa Yesu Kristo, kwa njia ya ujio wa Mwokozi, kwamba sasa ataleta wokovu. Akisha kuleta wokovu, ikabidi Mungu na yeye aweke lugha, lugha ya mawasiliano na mbingu, lugha ambayo tunaweza tukaiongea tukiwa hapa duniani, na lugha hiyo inaletwa na Roho Mtakatifu, au kwa lugha nyingine naweza kusema kunena kwa lugha. Unaona, ikabidi Mungu na yeye aanzishe, haleluya, ikabidi Mungu na yeye aanzishe lugha, aanzishe mawasiliano. Kwa hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha ni lugha ya mawasiliano ya kimbingu, ni lugha ambayo tunaweza tukawasiliana na mbingu. Ni sawa, tunaweza tukaomba katika lugha zetu tulizozaliwa, tunaweza tukaomba katika lugha zetu labda za taifa, tunaweza tukaomba, lakini mtu akitaka kuzungumza mambo ya siri ya roho yake, mambo yake yeye mwenyewe pamoja na Mungu wake, oh, jina la Bwana libarikiwe. Mungu kutupa neema, ikabidi Yesu Kristo ambaye ni nafsi iliyovaa mwili, alipokuja duniani ameuvaa mwili, akasema nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua, bali ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu, anakaa ndani yenu. Unaona? Kwa hiyo ikabidi sasa Roho Mtakatifu ashuke aje na nini? Aje na usemi, aje na nini? Aje na lugha, aje na nini? Aje. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza lugha ya mbinguni. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatoa katika yaliyo ya Yesu, anatupasha habari, anachukua ya kwetu, anapeleka. Unaona, ikabidi aje sasa kwa njia ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo tunazungumza lugha ya mbinguni tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo ninaposema kunena kwa lugha au kusema kwa lugha, kusema kwa lugha ni maana yake mtu anaongea maneno yasiyokuwa lugha yake, yasiyokuwa lugha yake mwenyewe ya kuzaliwa, isiyokuwa lugha yake yeye mwenyewe, wala hakuielewa. Unaona, Roho Mtakatifu anapokuja, kwa sababu kuna lugha nyingi sana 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 sana. Wakati Mungu ametawanya, ameshuka pale akachafua ndimi zao, kuna lugha zingine zilipotea, kuna makabila mengine yalipotea. Kwa mfano, Biblia inazungumza, Mungu akaongea akasema ataufuta kabisa ukumbusho wa Amaleki, ataufuta. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanaitwa Waamaleki. Kwa hiyo alipofuta hilo kabila au alipofuta hilo taifa au alipofuta wale watu, ni kwamba alifuta pamoja na lugha zao, alifuta pamoja na usemi wao. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana leo unakuta kwamba kuna lugha nyingi sana, kuna lugha za malaika, kuna lugha za mapepo, kuna lugha za kibinadamu za kawaida, lakini pia kuna lugha ya mbinguni ambayo tunaweza tukanena tukiisha kujazwa Roho Mtakatifu. Unaona? Yaani ile inakuwa ni lugha ya mawasiliano kati ya mtu pamoja na Mungu wake. Inakuwa ni lugha ya mawasiliano. Kama vile watu wanaweza kuongea kabila lao na mwingine asisikie. Wanaweza hata wakakusema ukiwa pale, lakini usifanye nini? Usielewe chochote. Kwa hiyo sasa Mungu na yeye ikabidi aanzishe lugha ya mawasiliano na watoto wake, lugha ya mawasiliano na watakatifu, lugha ya mawasiliano na wateule wa Bwana, lugha ya mawasiliano. Jina la Bwana libarikiwe. Ikabidi Mungu aanzishe sasa kunena kwa lugha. Unaona? Ikabidi Mungu aanzishe. Tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 2 mstari wa 1 mpaka ule wa 4. Tunaona kwamba Biblia inasema walikuwako wote mahala pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba waliokuwa wameketi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa kumbe kunena kwa lugha ni swala la muhimu sana. Kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Katika kunena kwa lugha au kusema kwa lugha, mtu anazungumza maneno yasiyokuwa lugha yake au yasiyokuwa lugha yake mwenyewe, wala hakuielewa, wala hakujua, wala hakuifahamu. Roho Mtakatifu alipokuja pale, hebu tupaangalie. Hebu tupaangalie tena pale Matendo ya Mitume, Biblia Biblia inasema sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kushuka kwa Roho Mtakatifu baada ya Yesu Kristo, Mungu Mwana au nafsi iliyovaa mwili. Unaona, unajua Yesu amekuja kumfunua Mungu duniani na utatu wake. Amekuja kumfunua Mungu, akaja kwa njia ya mwili aje amfunue Mungu duniani. Kwa hiyo kwa mwanadamu, lakini lengo na makusudi anataka akae kwenye roho ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona sasa Roho Mtakatifu anashuka, wanaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza, akaja kwa nguvu, akaja kama upepo, akaja kama uvumi wa upepo wa nguvu, wa kasi, ukienda ukaijaza. Roho Mtakatifu akashuka, kwa sababu yeye ni pumzi, kuja kumpulizia mwanadamu, kuja kuweka uhai ndani ya mwanadamu, kuja kuweka uzima tena wa kiroho ndani ya mwanadamu, ili sasa Mungu naye awe na lugha yake duniani, awe na watu ambao anaweza akawasiliana nao. Tunaweza leo kuzungumza na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pale ndio maana Paulo anasema anenaye kwa lugha anasema mambo ya siri yake ya roho yake pamoja na Mungu wake. Na ndio maana tunaona sasa hiyo siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka, na ndiyo siku ambayo kanisa lilizaliwa rasmi duniani, au mwili wa Kristo ulizaliwa, kanisa likazaliwa rasmi duniani. Kwa hiyo kuzaliwa kanisa jipya kulitokea pale Yerusalemu. Ilikuwa ni siku ya nini? Ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Unaona? Ndipo kanisa jipya likazaliwa. Ndipo kanisa likazaliwa. Kanisa hili limezaliwa, kanisa jipya duniani limezaliwa. Siku hiyo ya Pentekoste walinena au walisema kwa lugha nyingine. Wale wanafunzi walikuwepo pale, walikuwa wanafunzi 120. Walipokea Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu. Walikuwepo pale wamekaa. Maana Yesu alikuwa amewaambia, kaeni humu Yerusalemu, mwingojee ahadi ya Baba. Mngojee. Unaona? Kwa hiyo kunena kwa lugha kulikuwa ni jambo la muhimu sana. Kunena kwa lugha kulikuwa ni jambo la muhimu mno. Kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akashuka, Roho wa Mungu akashuka, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kanisa linazaliwa kwa nguvu. Mungu analeta lugha ya kuzungumza. Ndio maana leo nikitaka kuongea na Mungu mambo ya siri ya roho yangu, naingia katika lugha, nanena kwa lugha, nazungumza lugha ya mbinguni, kwa sababu lugha ya mbinguni anayekuja nayo ni Roho Mtakatifu. Anakuja naye, anapomjaza mtu, anampa mtu kunena, anamjalia kunena kama yeye anavyotaka. Na ni muhimu sana. Wakati mwingine mtu, ni kweli tunaweza tukaomba katika lugha za kawaida, lakini kuomba katika lugha za kawaida ni sawa, lakini ujue vita vinakuwepo, maana adui na yeye yupo. Lakini tunaponena kwa lugha, yale maombi hata shetani hasikii. Unaona? Hata kama kuna mtu wa pili yuko pale, hawezi kujua nimeomba nini. Yeye atasikia na nena kwa lugha. Isipokuwa kitu ambacho watu saa nyingine tunajisahau, tunaponena kwa lugha unaweza ukaomba kupewa kufasiri.
ukapewa tafasiri ya ile lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Unaweza ukajikuta kwa moyo wa ndani kabisa Roho Mtakatifu akakwambia kwamba ulikuwa unanena nini, au ulikuwa unaongea nini, au ulikuwa unazungumza nini, au ulikuwa unatamka nini mbele za Mungu. Kwa sababu kwa njia ya kunena kwa lugha, maombi hayo yanatusababisha tuufikie moyo wa Mungu, tuufikie moyo wa Mungu. Unaona, au yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale pale mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hata alipokuwa amekuta